Amwandikii kitu yoyote, imagine. Kwanza mimi kwanza hiyo nilikuwa ninasumbuliwa nayo sana. Unajua nilikuwa kwa duka. Unakuta mtoto anatumwa.
Ndio huyo ashaanza stori zake, my camera person.
Ah, hiyo by the way inaniumaga kwa sababu ni mtu mzima lakini hafanyi kitu yenye.
Hi guys, welcome to my YouTube channel DJTwinstar254. Hope you are fine this wonderful day on a Friday, end of the week by the way guys. Hope hii weekend imeenda tu mzuri, imeenda poa kama venye tu Valentine ilikuwa. So guys, I would like to welcome you on my content here so that we can share a lot and we can have more. I wanted you guys to subscribe on my channel on YouTube at DJTwinstar254, on my social pages at DJTwinstar254, and my TikTok page as Rehema with an H at the end, Rehema RM. So guys, leo asubuhi kuna story imenipata tu, tuseme tu nimekasikizia. And before niendelee, my camera person here lazima tu atachangia. Nakwanga tu na yeye kila saa. So story imekuwa leo asubuhi. Guys, I hope you guys will comment. You will comment this and you will share it. Imagine asubuhi there is this mom ameamka tu asubuhi akafanya tu house chores zake akamaliza. Kufika tu masaa za jioni jioni hivi, cause saizi si ni jioni, si ndio?
Sahi ni jioni.
Kufika tu masaa za jioni ako na mtoto, so the baby was asleep and akalaza tu mtoto kwa kitanda akaenda. Akaenda, tuseme akaenda, unajua tu the way moms tunapenda mastori, tuseme tu ni udaku, cause hatuna kitu kingine ya kusema, si ndio? Ni udaku tu. Akaendea udaku. So kufika huko ameshaongea ongea stori zake and then just half an hour akarudi kwa nyumba kuona mtoto kama ameamka. Imagine anapata mtoto alikuwa na nose bleed. What kind of thing is that? Ana nose bleed, anapata mtoto, I don't know, hata sijui tuseme aje, but the moment anachukua mtoto anampeleka kwa the nearest hospital, imagine ameambiwa mtoto ashakufa. So I mean, the kid amekufia kwa njia, si ndio? Na ni mtoto mdogo by the way, a little child. Ana nosebleed kwa nini? But imagine tu, ama tunaweza, but that, hebu camera person said, tunaweza sema nini hii inaweza kweli muua maybe?
Mimi hata kulingana na venye naona maybe labda hewa haikuwa mzuri unajua. Ma maybe jiko, kuna mahali jiko ilikuwa imewashwa maybe.
But I don't think kama huyo mama alikuwa ameasha jiko ama around the area.
Lakini nimekuulizia, tumeulizia ulizia, nimeona wanasema hakuna kitu kama hiyo. But mi nashindwa ni kwa nini we unajua mtoto ni mdogo, mbona umwache kwa nyumba peke yake? Na unaenda kupiga mshene.
By the way, that's the point. Mtoto ni mdogo, mdogo tu kabisa. Hadi sidhani kama huyu mtoto hadi hakuwa anatembea, si ndio? Hadi hata hajaanza kutambaa.
Ni mtoto kama wa miezi 6 hivi.
Miezi, guys, miezi.
Miezi 6 na umemwacha tu kwa kitanda na hata sweti umefunga mlango, yani hakuna mtu yoyote, hata unasema tu nimemwachia mtu mwingine hapo eti amwangalie.
Aki guys,
Alafu nando unapiga mshene ya 1 hour. Imagine hata si, hata neri tu ungekuwa tu umeenda, niseme tu naenda kuchukua kitu narudi.
Ai, jamani. Unarudi.
Imagine. Sasa imagine kama angekuwa hapo huyo mtoto sidhani kama angeenda.
Even me, I don't think kama mtoto angekufa.
Hata kama inakuwa binadamu tuko na mistake, but hey, mi yani hizi majanga zimekuwa too much.
Unajua, by the way, in that case hapo ndo unapatanga like mtoto si saizi mtoto amekufa. Huyo mama obvious kila mtoto alikuwa anajua alikuwa ameenda kupiga story. So unapata watu wanasema like watu ni shetani, kama ungeenda kupiga story na huyu mama, huyu mtoto angekufa, unaona? Kama ungeacha huyu mtoto, hata sijui ati huyo mtoto maybe alikuwa ni laana, ama mtoto haikuwa azaliwe. Unaona? Vitu kama hizo ndo by the way zinatokea in these cases.
Zinatokea. Alafu sasa unaona sasa hiyo inakuwa kama police case. Nasikia unazungushwa, by the way, unazungushwa kuzungushwa ile. Alafu unajua lakini sasa sijui sasa ilikuwaje. Juu sasa yani imagine, mimi Unajua hata kama mtoto amelala ni mdogo na amelala, sidhani ni vizuri kumwacha kwa nyumba peke yake.
Walai pia sisi hatujui. It's so hurting.
Juu sasa mambo ni mingi.
Mimi sidhani.
Hata maybe labda tuseme for example ni ushago, nyoka inaweza ingia
Ah, unajua ushago ni different na huku. Unajua huku ni ushago, ushago hadi pia unaweza ogopa.
Haujui jirani yako ako aje pia.
Haujui jirani yako aje. But
Anakutazamia mtazamo gani?
Unajua pia Wakenya huku Nairobi pia, he, huwezi jua venye jirani yako anakuonea. Huwezi jua.
Wewe unacheka na mtu lakini kumbe wa
Kumbe the other side, at the back of your back, anakugwara kugwara.
ni ile vibaya sana.
Eh?
Kwa sababu hata yaani unajua binadamu anakuwa ni yule mtu hata kama unamtendea mema, lakini kuna mahali anaenda anaambiana, unaona huyu anaringaga sana, anaringaga sana.
Aonangi. Eh, ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli, si uongo.
So mi kitu mi napenda kusema mama, at least tukue very keenly na watoto, kwa sababu sasa kama huyo amepoteza hiyo miezi 6, imagine wewe
Yeah. Na watoto. Imagine, ndo tu anaacha kunyonya by the way. Unajua hiyo miezi 6 in the process ndo mtoto anaacha kunyonya hapo.
Hata kama ni miezi 3, unajua sasa hiyo kulala hiyo, wewe imagine venye mtoto usiku usumbua, alafu uende kama tu hiyo ni hasara tu umeenda, by the way.
Mi najuanga by the way mtoto akiwa mdogo. Yeah, si uongo. I can imagine. Maybe, alafu upate kwanza upate huyo ndo mtoto wako wa kwanza.
Obvious hata huyo ni mama mtoto wake wa kwanza.
Ni mtoto wake wa kwanza, si ndio? Sijaona huyo mama na mtoto mwingine, mtoto wake wa kwanza.
Ndio huyo sasa ameenda hivyo.
Guy, seriously guys. Guys.
Na wengine hata wengine unaona uko na watoto wadogo lakini unashindwa kuwa ile careful kwa sababu mtoto unamwashia candle, imagine,
Surely.
na unaacha hapo eti unasema naenda, wengine hata wanaenda kwa soko, imagine, imagine candle.
Ati wanarudi. Candle. Haki guy. Ina depend pia mahali penye umeweka hiyo candle.
Yaani hata sasa si wanawekaga hata kwa meza.
Juu bedha candle ni kitu ya kuisha, si ndio?
Eh.
So unapata maybe imeshikana, unajua meza ni ya mbao, unapata atakuwa ni meza ni ya mbao. Unapata tu candle inaenda kuisha hivyo ikichoma meza kitu inakuja inachoma nyumba, unaanza kusema, "Oh, ni jirani yangu alikuwa ameniangalia na macho mbaya. Oh, sijui nini ni shetani."
Hakuna. Ama watoto wenyewe ni wa kucheza.
Ni ukweli?
Unakuta mtoto ameamka hapo amecheza, ameigonga ikaangukia kitambaa.
Yeah. By the way, imeanza kuchoma.
Unaona?
Nyumba imechoma.
Hata nyeri ukuwe na zile nini, unajua tu kama huko, ambia tu watoto, mimi kama siko kwa nyumba nsione mmewasha, hata kama stima imeenda, chukua hata kama ni simu, washa nini hiyo ya simu, ama ununue bulb. Kama unajua wewe ni mtu wa kwenda soko ama wapi wapi, nunua ka bulb, waambie tu weka hapo, usishikilie tochi hiyo, usishikilie nini,
Kato chini. Mambo na mamoto maviberiti.
usichukue candle ama usiwashe candle.
Yeah.
Kuwe yani strict na kenye unasema ama unafanya kwa watoto wako, at least watakuwa wamelearn juu, kwa sababu mtoto hata ukimchapa ameangusha na amechoma vitu, maybe labda bahati mzuri hajachomeka, lakini vitu zimeungua, si unaona tayari umeanza back to zero na unachapa mtoto for nothing.
Yeah, kweli. For no reason. By the way, leave aside that story.
Sasa
Kuna kwanza kuna hii kitu naweza taka niulize. Please guys, comment on my YouTube channel, please comment, subscribe, like and share. Nilikuwa nataka niulize. Wewe ukituma mtoto kitu and then umempatia do, apoteze hiyo do kwa njia. Akuja kuambie, "Mama, mama, dad, nimepoteza pesa," unaweza mchapa?
Inategemea
Sema umempatia kitu kama 50 bob.
inategemea mtoto wa umri gani.
Okay, maybe tuseme hapo 10 years, 10, approximately 12 years kurudi nyuma.
Unaweza mslap ndo kesho akuwe makini. Juu sio eti so sana, usimchape sana.
Unaweza mpiga?
Unajua kuna wenye wanachapanaga sana, but najua ni uchumi ndio inasababisha watu wapigane hiyo, lakini sio eti unamchapa sana, unaona. Lakini mtoto kunao wanatumana watoto underage, hata mtoto ya miaka 3 hata hajui kutamka vitu vizuri, alafu amwandikii kitu yoyote, imagine.
Natuma.
Kwanza mi kwanza hiyo nilikuwa ninasumbuliwa nayo sana. Unajua nilikuwa kwa duka, unakuta mtoto anatumwa.
Ndio huyo ashaanza stori zake, my camera person.
Hiyo by the way inaniumaga kwa sababu ni mtu mzima lakini hafanyi kitu yenye iko yani ya kuridhisha. Unakuta ametumana mtoto, imagine, amwandiki karatasi, hakuna kitu yoyote, alafu mtoto anakuja na pick the wrong thing, alafu na expect akurudishie. Na maybe tena hiyo kitu mtoto si unajua venye wanaenda kucheza cheza, imegwara ama imeharibika mahali, alafu unaniambia nirudishe kwa duka nikupee pesa yako ama unipee kitu ingine.
Yeah. Imeharibika kidogo. Imekuwa chafu.
Imagine naenda hasara tu nikiona.
Yeah, by the way that's so mi niliuliza sister yangu akaniambia Ah, hapo siwezi mchapa, unajua kama iko imementiwa ikuwe yetu, haikuwa yetu.
Hiyo inaumaga sana.
Na mtu mwenye ameokota ameenda kasaidia mtu mwingine. Ama hiyo pesa imesaidia mtu mwingine. So by the way, hata mimi nikaona yenyewe kama hiyo pesa haikuwa yako, haikuwa yako. That's why ikapotea. Mbona hizo zingine hazijapotea, hiyo tu nimepotea. Mimi najuanga nikipoteza pesa, mtu mwingine akiokota imesaidia mtu. Unaona, imesaidia that person. So guys, I would like you to subscribe on my YouTube channel. Please share, like and subscribe it. On my social handle pages, please guys, like, share, comment, and on my TikTok page as Rehema with an H at the end. Please subscribe, share and like it. Bye, have a nice time.